Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih, hamda ash-shakirin li ni'amihi al-muthnina lah القابلين عليه لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود محمد رحمة الله المهداة للعالمين الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، ndugu wapenzi wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kiendelea na darsa ya tafsir, na tukiwa tumemaliza katika darsa lililopita kufasiri suratu Abasa, biidhnillah katika darsa ya leo tutaanza na sura inayojulikana kama Suratu Nazi'at. Suratu Nazi'at ni moja katika suwar ambazo kwamba zimeteremshwa kabla ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama kuhamia Madina. Kwa hivyo ni makkia bil ittifaq kama wanavyoeleza maulama. Ni sura ambayo kwamba imeteremshwa Makka kabla ya hijra. Suratu Nazi'at ina aya 46. Alhamdulillah. Afwan. Suratu Nazi'at ina aya 46, na katika mpangilio wa kuteremshwa sura za Al-Qur'an Al-Karim, Suratu Nazi'at imeteremshwa kwa nambari 81 baada ya Suratu Naba ambayo kwamba tutakuja kuifasiri baada ya kumaliza Suratu Nazi'at, na imeteremshwa kabla ya Suratul Infitar, idha as-samaa'u infatarat, ambayo kwamba tayari tushatangulia kuifasiri. Kwa hivyo Suratu Nazi'at katika mpangilio wa kuteremshwa suwar za Al-Qur'anul Karim imeteremshwa kama sura ya 81 baada ya Suratu Naba ambayo ni amma yatasaalun, na kabla ya Suratul Infitar. Sura kama hii imejulikana katika vitabu vya tafsiri na katika masahif kama Suratu Nazi'at, bila wao, Suratu An-Nazi'at. Ama katika kitabu tafsir kwenye sahihi ya al-Imam al-Bukhari pamoja na vitabu vingine vya mufassirina wengine wameiita Surat Wan-Nazi'at kwa kuongeza wao mwanzo. Hivyo tofauti ya kwanza na ya pili ni wao.
Wa kwanza wamesema ni Suratu Nazi'at, wa pili wakasema ni Suratu Wannazi'at, yani ile wawul qasam, wau ya kiapo ambayo kwamba ipo mwanzo wa sura kama hii. Wengine wameithibitisha katika jina, wengine hawakuithibitisha. Kwa hivyo jina ambalo kwamba ndilo maarufu, na ndio maana al-Imam As-Suyuti katika kitabu chake Al-Itqan akaihisabu sura kama hii ni sura ambayo kwamba ama ni katika sura ambazo kwamba hazina majina mingi, hazina jina zaidi ya moja. Sura kama hii ambayo kwamba inajulikana kama Suratun Nazi'at, wengine katika maulama wa tafsiri akiwemo As-Sa'di na vile vile Al-Khafaji wanasema kwa katika majina ya sura hii ni Suratu Sahira na vile vile Suratu Tamma. Imepewa majina haya kwa sababu ni maneno ambayo kwamba hayakupatikana isipokuwa katika sura kama hii. Lakini tunarudi kusema kuwa Suratu Nazi'at ndio ambayo kwamba inapatikana katika misahafu na ndio ambayo kwamba inapatikana katika vitabu vingi vya tafsiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, ameanza sura kama hii kwa kusema wannazi'ati gharqa. Ameanza na viapo, na si kiapo kimoja wala viwili, ni viapo vitano. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza navyo katika sura kama hii. Na kiapo kawaida katika ulimwengu wa viumbe, ima kitakuwa kinafungamana na zama zilizopita ama kitafungamana na zama zinazokuja ama zitakazokuja. Nikisema wallahi hakuja, imefungamana na zama zilizopita. Na nikisema wallahi nitakuja, inafungamana na zama zitakazokuja. Inapofungamana na zama zilizopita, huwa kuna kusudiwa kutilia mkazo katika kuonesha lile jambo namna lilivyokuwa limetokea. Na ikifungamana na zama zitakazokuja, inajulisha kujifunga mtu na jambo lile ambalo kwamba linaapiwa. Kwa hivyo nikisema wallahi nitakuja, ina maana nishailazimisha nafsi yangu na kuifunga katika kupatikana kitendo cha kuja. Lakini hayo ni kwa wanadamu, ama kwa Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala haliwi hivyo. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kiapo, ima anaapa kwa kitu ambacho kwamba viumbe wanakichukulia kuwa ni kitu kitukufu na pengine hata kufikia katika kukiabudu kama jua na nyota na vinginevyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huapa navo kutaka kutuonesha kuwa hivi ni viumbe katika viumbe vyake na vinapatwa na mabadiliko, kwa hivyo si miungu. Lakini na mara nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huapa na kitu ambacho kwamba kimechukuliwa ni cha duni, kikaonekana ni kitu ambacho kwamba hakina thamani, ni cha chini. Mwenyezi Mungu akaapa nacho ili kututhibitishia sisi uzito wa kitu kama kile ama uzito wa jambo kama lile. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura kama hii ameanza na viapo vitano. Kumetajwa sifa, lakini hakujatajwa waliopambika na sifa kama hizo. Mwenyezi Mungu akatuambia wanaziati gharqa, akazungumzia wale wenye kukomoa kwa nguvu, akazungumzia wanashitati nashta, Na wenye kutoa kwa upole. Akazungumzia wasabihati sabha, wenye kuogelea. Akazungumzia vile vile fasabiqati sabqa, wenye kushindana na kutangulia. Kisha kiapo cha mwisho Mwenyezi Mungu akamalizia falmudabbirati amra, wale wenye kudabiri mambo na kupanga. Baada ya hapo tena kuna kuja kutajwa kile ambacho kwamba kimeapwa kwa ajili yake ama kumeapwa kwa ajili yake. Alhaqu subhanahu wa ta'ala, kama tulivyosema kuwa ametaja muwasafat, ametaja sifa, wala hajawataja wale ambao kwamba wamesifika na sifa kama hizo. Kwa hivyo tuna wenye kukomoa kwa nguvu, tuna wenye kutoa kwa upole, tuna wenye kuogelea, lakini na vile vile tuna wenye kushindana, kisha tuna na wale wenye kudabiri mambo na kupanga mambo. Swali ni kuwa ni nani hao ambao kwamba wamepambika na sifa kama hizo ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa nazo mwanzo wa sura kama hii? Kutaka kujua ni nani, maulama wana kauli takriban 10 katika kueleza ni nani waliopambika na sifa kama hizi. Kuna wale ambao kwamba wamesema an-nazi'at hapa wanakusudiwa malaika ambao kwamba wamewakilishwa kwa kazi ya kutoa roho, na tumeeleza katika darasa zilizopita kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio asli ya kutoa roho na masdari yake, Allahu yatawaffa al-anfus, kama ilivyokuja katika aya. Lakini kisha akamwakilisha moja katika malaika wakubwa kufanya kazi kama hii. Akatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kul yatawaffakum malakul maut, waambie ewe mtume, munafishwa nyinyi na malakul maut. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka chini ya malakul maut ambaye kwamba ni Azrail, malaika wengine ambao kwamba watafanya kazi hiyo chini ya uongozi wake. Tawaffathu rusuluna, kama ilivyokuja katika aya. Kwa hivyo Alhaq Subhanahu wa Ta'ala ana malaika ambao kwamba amewaweka kwa kazi kama hiyo ya kutoa roho. Kwa hivyo kauli ya kwanza katika akwali za mufassirina kuifasiri wanaziati, wanasema ni malaika ambao kwamba wamewakilishwa kwa kazi ya kutoa roho, lakini ni wale ambao kwamba watakuwa wanatoa roho za wale waliomkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa wale ambao kwamba wamemshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa wale ambao kwamba hawakuamini kwamba kuna baathi baada ya kufariki kutakuja kufufuliwa watu, na kuna siku ya kiyama na siku ya hisabu. Wanaziat, wanakomoa zile roho za waliomkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na an-naza' katika lugha ya Kiarabu kama wanavyoeleza maulama ni jadhbu shay'i biquwa min maqarrihi, ni kukikomoa kitu kwa nguvu na kukitoa kitu kwa nguvu kutoka katika sehemu yake. Hapa ni ishara ya kuwa wale malaika inapofika wakati wa kuitoa roho ya yule aliyemkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi wanaitoa na kuikomoa kwa nguvu. Na kama wanavyosema baadhi ya maulama ni kuwa wanaitoa mpaka chini ya kucha, bali mpaka katika kwato za miguu, namna wanavyoitoa roho kama ile kwa nguvu. Kwa hivyo ni kipindi kigumu ambacho kwamba anapita ama anapitia yule anayemkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Gharqa Ina maana ya kuwa wanakwenda deep sana, wanazama ndani mwake katika kwenda kuitoa roho kama ile. Lakini baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuzungumzia malaika ambao kwamba wanazitoa kwa nguvu roho za waliokufuru, Mwenyezi Mungu baada yake akasema wanashitati nashta, na wale ambao kwamba wanatoa kwa upole. Kwa hivyo kuna malaika ambao kwamba wanatoa roho za makufari kwa nguvu, lakini na vile vile kuna malaika ambao kwamba wanazitoa roho za waumini kwa upole. Kwa hivyo wakati wa kutoka roho kunakuwa na tofauti kati ya yule aliyemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yule ambaye kwamba hajamwamini. Na ndio maana yule ambaye kwamba hajamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa hapendi kitu chaitwa kifo. Wala tajidannahum ahrasa nnasi ala hayah wa min alladhina ashraku. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumzia Mayahudi akasema utawapata ni katika watu ambao kwamba ni wenye pupa sana. Alipozungumzia Ahlul Kitab ni kuwa ni wenye pupa sana na maisha, wao watakaoishi milele. Wadhanna annahu alfiraq, kama ilivyokuja katika aya nyingine, akidhania kuwa hakutakuwa na firaqi tena, ataishi milele katika huu ulimwengu. Wala tajidannahum ahrasa nnasi ala hayatin wa min alladhina ashraku, na vile vile wale ambao kwamba wamemshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ahrasu nnasi ala haya, kwa sababu inapofika wakati wa kutoka katika uhai, kama kutolewa uhai kwake, anapitia kipindi ambacho kwamba ni kigumu, na ndo tukaambiwa ad-dunya sijnul mu'mini wa jannatul kafir, dunia hii ni jela kwa mu'min na ni janna kwa aliyemkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni pepo kwake. Yani hata kama ataishi katika ulimwengu akiwa na matatizo, magonjwa, mitihani ya kiuchumi, bado kwake ni janna kutokamana na yale ambayo kwamba yanamsubiri kutoka katika marhala ya kutolewa roho mpaka kuingia katika maisha ya barzakh kwenye kaburi, mpaka siku ya hisabu, siku ya kiyama, kote huko ni uzito kwake yeye. Kwa hivyo dunia ni janna kwake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoeleza kuwa kuna wale ambao kwamba zitakomolewa roho zao na kutolewa kwa nguvu, kuna na wale ambao kwamba zitatolewa kwa wepesi. Ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ile an-nafsul mutmainna ambayo kwamba imemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati inatolewa inaambiwa irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, rudi kwa Mola wako ikiwa wewe umeridhia na umeridhiwa na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo inatoka kwa wepesi, inatoka kwa uhafifu nafsi kama ile. Lakini vile vile katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu. Atuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakika wale ambao kwamba wamesema rabbuna Allah, Mola wetu ni Mwenyezi Mungu, thumma istaqamu, kisha wakawa na istiqama, wakanyoka katika kufuata ile njia iliyonyoka. Mwenyezi Mungu asema tatanazzalu alaihimul malaika, wanateremkiwa na malaika, alla takhafu, musiwe na hofu, wala tahzanu, wala musihuzunike. Maulama wa tafsiri wanatuambia hapa panazungumziwa wakati wa kutolewa roho, yani inapofika wakati wa kufariki yule aliyemwamini Mwenyezi Mungu na akawa na istiqama, malaika huja kwake wakamwambia usifanye hofu wala usifanye huzuni. Kwa sababu gani? Kwa sababu nafsi yake itatolewa kwa njia ambayo kwamba ni ya wepesi.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya hapo akatuambia wasabihati sabha, akazungumzia na wale wenye kuogelea ambao kwamba ni wenye kuolea, wale ambao kwamba wamezungumzia kuwa ni malaika waliokusudiwa na sifa kama hizi. Wanasema kuwa malaika wanaogelea katika anga ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na katika afak za hii ardhi. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu akasema fasabiqati sabqa, akazungumzia wale ambao kwamba ni wenye kutangulia, ni wenye kushindana, kwa malaika wanapozichukua zile roho, kuna zile ambazo kwamba zinapelekwa katika sijin kama tulivyoeleza katika sura zilizopita, ambalo ni jiwe kubwa liko chini ya ardhi ya saba, kunawekwa chini yake roho za waliomkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innal fujjara la fi sijjin. Lakini kinyume yake roho zile zilizomwamini Mwenyezi Mungu, innal abrara la fi illiyin, malaika wanashindana katika kuzipeleka roho zile zilizomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sehemu za juu kabisa. Kwa hivyo fasabiqati sabqa. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamalizia kiapo cha tano akisema falmudabbirati amra, wale wenye kudabbir, wenye kupanga mambo, wakikusudiwa malaika. Bila shaka mpangiliaji mambo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndio masdar wa kupanga. Na kama tunavyoeleza daima kuwa Mwenyezi Mungu ni masdar wa kila kitu, ni asili ya kila kitu, yeye ndiyo mwenye kufisha. Lakini kisha katika hii ardhi akaweka mjumbe wake ambaye kwamba atafanya kazi hiyo katika huu ulimwengu, ambaye kwamba ni Malakul Maut ama Azrail. Ndipo pale akatuambia kul yatawaffakum malakul maut. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio mwenye kuruzuku watoto, yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukur, anampa amtakaye watoto wa kike na anampa amtakaye watoto wa kiume. Lakini yeye ni masdari katika hilo, na katika huu ulimwengu amejalia baadhi ya wajumbe wake wakawa ni wenye kufanya kazi kama hiyo kwa idhini yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Al-Qur'an Al-Karim, Sayyiduna Jibril alipokuja kwa Sayyidatuna Maryam, liahaba laki ghulaman zakiya, ili nikupe mtoto. Na anayepeana mtoto asili ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ana na mjumbe wake ambaye kwamba amemwakilisha pia katika kazi kama hiyo. Kwa hivyo falmudabbirati amra, walosema sifa kama hizi zinazungumzia malaika, nasema kuwa malaika wamepewa idhni ya kudabbir na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo, na wakasema walokusudiwa hapa ni malaika wanne wakubwa ambao kwamba ni Jibril alayhi salam na Mikail alayhi salam na Israfil alayhi salam na Israil alayhi salam. Malaika kama hawa wamepewa nafasi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa idhini yake ya kudabiri mambo katika kunusuru waja na katika kuangamiza na kuadhibu, katika swala la kuteremka mvua, katika swala la kutoa roho, katika mambo mbalimbali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa nafasi kama hiyo ya kudabiri mambo. Kwa hivyo tafsiri ya kwanza kuwa waliokusudiwa hapa ni malaika, basi maana ni hiyo kama tulivyoieleza na kama walivyoashiria maulama wa tafsiri katika vitabu vyao. Ila wengine wakasema zilizokusudiwa hapa ni nafsi za waumini, kwa wanaziati naz'a, yanakusudiwa maisha ya mu'min katika huu ulimwengu. Mu'min anaishi vipi katika huu ulimwengu? Yanza'u almaasi min qalbi, anatoa na kukomoa yale maasia katika moyo wake. Yani anaishi katika huu ulimwengu katika kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufuata maamrisho yake na kuepuka makatazo yake.
Kwa hivyo wanaziati naz'a inazungumzia namna waumini wanavyoyaepuka na kuyatoa kabisa yale maasi katika nyoyo zao na kutoyafanya. Lakini vile vile wanashitati nashta ni kuwa wanapata nishati na wepesi katika kufanya mambo ya kheri. Ikiwa yale ya makosa na ya madhambi wanayatoa, basi na haya ambayo kwamba ni ya kheri na ya taa wanayafanya, na si kuyafanya kwa shingo upande kuwa hawana budi, si kuyafanya kwa sababu wana dhiki ndani ya nyoyo zao, bali wana nishati na wana mahaba katika kuyafanya mambo kama yale. Wanashitati nashta. Lakini vile vile wasabihati sabha, ikawa nafsi zao ni zenye kuogelea katika malakuti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakawa wanajishughulisha na ibada ya atafakkur fi malakuti llah, ni wenye kujishughulisha na ibada ya kufikiria katika vitu ambavyo kwamba ama viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na huu ulimwengu namna alivyoumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fasabiqati sabqa, ni kuwa waumini ni wenye kushindana katika kufanya mema. Fastabiqul khairat, kama anavyoeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim, kuwa tushindane katika kufanya mambo ya khairi. Wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun, katika hilo washindane wenye kushindana. Kwa hivyo mu'min daima anakuwa ni mwenye kushindana katika khairi, na maana ya kushindana sio kutaka kumuonesha mwenzake kwa yeye amefanya zaidi, la, bali maana ya kushindana ni kutokubali mwingine amshinde yeye katika khairati, na yeye akimwona mwenzake amefanya na yeye anafanya zaidi, anakuwa na himma ya kutaka kuongeza katika khairi ile ambayo kwamba imefanywa. Fasabiqati sabqa falmudabbirati amra, bado itarudi kwa malaika. Kwa baadhi ya maulama wengine wasema falmudabbirati amra ni kuwa ni wenye kupanga mambo yao ya kimaisha katika huu ulimwengu, yani waumini. Hii ni ya pili. Ya kwanza tumesema ni malaika, ya pili ni maisha ya mu'min katika huu ulimwengu. Ama ya tatu hatutataja zote 10, lakini japo baadhi katika zile ambazo kwamba maulama wamezitaja. Wengine wakasema wanaziati gharqa, hapa kuna kusudiwa katika vita, mapambano yale yanayokuwepo katika jihad. Wakasema wanaziati gharqa, panakusudiwa sahm ambayo kwamba inavutwa katika qaus, yani mshale ule unaovutwa katika nini? Katika uta. Yule mujahid anapoushika uta akaushika na ule mshale, basi huvuta mpaka kiwango cha mwisho kabisa, ndo ule mshale ukitoka umetoka kwa nguvu zote kabisa na kusibu pale unapoelekea. Kwa hivyo wanaziati naz'a. Vile vile wanashitati nashta ni kuwa wana nishati wanapokuwa katika ghazwa kama ile na katika mapambano kama yale. Wasabihati sabha, wanaogelea hawahofii kabisa katika kawanja la mapambano, wanakuwa ni wenye kuogelea na kupambana na wale maadui. Lakini vile vile fasabiqati sabqa ni wenye kutangulia, yani wale farasi wanakusudiwa wenye kutangulia. Utapata farasi huyu amemtangulia farasi yule mwingine, ama farasi wa upande wa ubini wametangulia farasi wa upande wa washirikina. Falmudabbirati amra, bado inarudi kwa malaika. Kwa hivyo hii ni tafsiri ya tatu ambayo kwamba wametaja maulama. Kiufupi kama tulivyosema ni kuwa aya kama hizi ni viapo vitano ameanza navyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura kama hii. Ametaja sifa, hakutaja wale ambao kwamba wamesifika na sifa kama hizo. Naam, kauli yenye nguvu na iliyoshikwa na wengi katika maulama wa tafsiri ni kuwa ni malaika ndio waliopambika na sifa kama hizi, lakini ziko vile vile kauli zingine Pia katika kauli ambazo kwamba zina nguvu ni an-nujum, kuwa ni nyota na hizi sayari ambazo kwamba zipo katika anga, ikiwemo jua, ikiwemo mwezi, ikiwemo nyota. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wanaziati gharqa, ni kwa hizi nyota ni zenye kuzama, na kusudiwa ni pale jua linapokwenda likazama, ama mwezi unapokwenda ukapotea, ama vile vile nyota zinapokwenda zikapotea, huwa ni ndo maana ya gharqa katika tafsiri ya kuwa ni nujum ama nyota katika aya kama hii. Kwa hivyo ni zenye kutanakal zile nyota kama zile. Wanashitati nashta, na vile vile zinakuwa na wepesi katika kwenda huku na kule, sayari kama hizo ama nyota kama hizo. Vile vile wasabihati sabha, kama ilivyokuja katika aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fi falakin yasbahun, ziko katika anga, ziko katika falaki zinaogelea. Kwa hivyo na zile nyota na jua na mwezi zinaogelea katika anga ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini na vile vile fasabiqati sabqa, zinashindana. Kuna wakati mwingine kuna sayari inamtangulia sayari mwingine, kunapatikana sibaki kati yao. Ama falmudabbirati amra, kwa zinadabir nyota zitadabir vipi mambo ama zitapanga vipi mambo? Maulama wanatuambia kuwa zinapanga nyakati za ibada, kwa sababu leo tukitaka kuswali ni paka tuangalie kwanza wakati wa swala kwa kupitia jua. Je, jua limestawi katikati kisha likaenda kidogo, kumefika wakati wa zawal? Je, wakati wa dhuhuri ushaingia baada ya hapo? Je, jua imekuwa kivuli ni mara moja ama mara mbili ya kitu mbali na kivuli cha istiwai? Je, jua limezama ili tuswali swala ya magharibi? Zote hizi ni tadbir, ni mipangilio ambayo kwamba imepangwa kwa kupitia jua. Taban bado tunarudi kusema mpangiliaji asili ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini ameweka na vitu katika huu ulimwengu ambavyo kwamba vinapanga. Kwa hivyo mimi nawe tukitaka kuswali magharibi ni sharti kwanza tuliangalie jua limezama. Mimi nawe tukitaka kuswali swala ya ishraqi ni sharti kwanza jua liwe limechomoza, wa hakadha. Lakini na vile vile ibada ya saumu, ili tuanze kufunga ni kwanza kuwe mwezi umeandama. Kwa hivyo mwezi umedabiri mwanzo wa kufunga. Sumu liruyatihi, fungeni kwa kuona. Lakini na vile vile mwisho wa kumaliza kufunga tunamaliza kwa kupitia huo huo mwezi, bado ndo nadabiri kufunga. Wa aftiru, ukufungua, wa aftiru liruyatihi, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama katika hadithi yake. Lakini na vile vile mwezi unatumika katika kujua ibada ya haji. Alhajju ashhurun ma'lumat, haji ni miezi yenye kujulikana. Kwa hivyo kwa kupitia sayari kama hizi, sawa ni jua ama ni mwezi ama ni nyota, kwa zinadabiri mambo na kupanga mambo, sawa ni katika ibada ama ni katika ada, sawa ni mambo ya kidini ama ni mambo ya kidunia. Leo jua likichomoza ni ishara ya kuwa tutoke twende tukafanye kazi tukaitafute riziki. Lakini na jua likizama huwa ni wakati tena wa mapumziko. Lail imejaliwa ni sakana na nahari imejaliwa ni kwenda kutafuta. Kwa hivyo zote hizi sawa ni upande wa dunia ama ni upande wa akhira na dini katika ibada, yani zote hizi zinadabiriwa na jua, zinadabiriwa na mwezi, tabaan kwa mipangilio yake mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tukisema ni nujum, tukisema kilokusudiwa hapa ni nyota, ni jua, ni mwezi, basi itakuwa falmudabbirati amra, ni yenye kupangilia wakati wa kufanya kazi, wakati wa kupumzika, wakati wa kuswali, wakati wa kufanya kila sampuli ya ibada. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaanza sura kama hii na viapo vitano kama tulivyoashiria. Hawakutajwa Waliosifika na sifa kama hizi. Ameapa na sifa, hakutaja wale ambao kwamba wamesifika na sifa kama hizi. Na viapo kama hivi Mwenyezi Mungu ameanza navyo ni kwa sababu katika sura kama hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuja kuzungumzia ba'thi, anakuja kuzungumzia kufufuliwa na kulithibitisha hilo, yani kwa wanadamu watafufuliwa, sababu ndo jambo kubwa ambalo kwamba walikuwa wakilipinga washirikina. Aidha kunna idhama, walikuwa wakiona sisi tukishakuwa tena mifupa, tukishamalizika katika ardhi, kuna tena kufufuliwa. Wanaona ni jambo zito. Mwenyezi Mungu anakuja kuwathibitishia hapa kuwa nyinyi kufufuliwa si zito, bali ni wepesi hata kuliko kuumbwa mwanzo. Na sio kwa kuumbwa mwanzo ni zito kwa Mungu, hakuna jambo ambalo kwamba ni zito kwa Mungu, lakini tunathibitishia kiupande wa vipimo vyetu vya kidunia ni kwa leo mtu kuunda kitu kwa mara ya kwanza ndio kazi, lakini kishaundika zitatengezwa nyingine nyingi baada yake. Kuitoa kwa mara ya kwanza, kukitengeza kwa mara ya kwanza ndio inakuwa kazi, lakini ukishajua kukifanya tayari una maelekezo ya kuweza kufanya vingine. Kwa hivyo kwa kipimo hicho cha kibinadamu ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuthibitishia kuwa kuumbwa mwanzo ni zito kuliko kufufuliwa. Kwa hivyo hakuna uzito katika kufufuliwa mtu. Hilo walikuwa wanalipinga sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo naona katika Suwarul Makkiyya, katika sura ambazo kwamba zimeteremka katika mji wa Makka kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhamia Madina, lilikuwa linasisitizwa sana hili kwa sababu walikuwa wanalipinga kwa nguvu wale washirikina wa Kikureshi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa anakuja kuzungumzia ba'thi, akaanza na viapo hivi ambavyo kwamba vinazungumzia kutoa roho, na kwa sababu kutoa roho ndio mwanzo wa kuelekea huko katika ba'thi, kutolewa roho uende katika maisha ya barzakhi, kisha uje ufufuliwe. Kwa hivyo ikanasibiana kabisa mwanzo wa sura kama hii na kile ambacho kwamba kinakuja kuzungumziwa huko mbele, na hilo katika lugha ya Kiarabu kwenye ilmu ya balagha wanaliita bara'atul istihlal. Yani mtu anapoashiria jambo mwanzo wa maneno yake, jambo ambalo kwamba atakuja kulizungumzia huko mbele, hilo linaitwa bara'atul istihlal. Kwa mfano, mtu anataka kuzungumzia ibada ya saumu, amekuja kwenye darasa ama khutba, anasema alhamdulillahi alladhi ja'ala siyama ramadana farida wa qiyama lailihi tatawwa. Namshukuru Mwenyezi Mungu aliyejalia kufunga Ramadhani ni faradhi na kusimama usiku wake ni sunna. Wewe kama msikilizaji, kutokamana na hiyo baraatul istihlali tayari ushatambua kuwa huyu ataka kuzungumzia saumu, ataka kuzungumzia ibada ya saumu na ibada ya kiamu. Kwa hivyo ndilo lilotokea hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa mwanzo wa hatua ya kwenda kufika katika kufufuliwa ni kutolewa roho, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaanza nayo katika aya kama hizi. Kwa hivyo nini ambacho kwamba kimeapwa kwa ajili yake? Kwa sababu tumepata viapo, tumemwona aliyeapa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, viapo vyenyewe tumeviona na vitu ambavyo kwamba vimeapwa kwavyo pia tumeviona, lakini ni lipi, jambo gani ambalo kwamba Mwenyezi Mungu ameapa kwa ajili yake? Tutakuja kuliona katika darsa itakayofuatia pakiwa na umri na afya. Tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, atujalie katika wale waja ambao kwamba ikifika wakati wao wa kutolewa roho zitatolewa kwa wepesi, waambiwe ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Mwenyezi Mungu atakabali saumu zetu na ibada zetu zote, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, walhamdulillahi rabbil alamin.